Akizungumza na timu ya madaktari hao walioongozwa na balozi mdogo wa China aliyepo Zanzibar, Zhang Zixin, chini ya kiongozi wa madaktari hao Dr. Mwinyi amesema ushirikiano uliopo kati ya China na Zanzibar ni wa kihistoria na wa muda mrefu, ambapo pia ameishukuru China kwa kuendelea kuiunga mkono Zanzibar hususan kwenye sekta ya afya.
This cooperation started since our revolution, 1964. Next year, 2024, we will be celebrating 60 years of cooperation in the health sector.
Ushirikiano huu umeanza tangu wakati wa mapinduzi yetu mwaka 1964. Mwaka ujao 2024 tutasherehekea miaka 60 ya ushirikiano wetu.
Indeed, it is very important for us, and I take this opportunity once again to convey to the government of China and to each one of you individually.
Kwa kweli ni muhimu kwetu, na nachukua fursa hii tena kufikisha ujumbe kwa serikali ya China na nyinyi binafsi kwa nafasi zenu. Najua mmejitolea sana na kuacha familia zenu kuja Zanzibar na Pemba kutoa usaidizi wenu kwa Zanzibar.
We know you have sacrificed a lot, leaving your families at home and coming all the way to Zanzibar, some of you here in Unguja and others in Pemba, to give your support to the people of Zanzibar.
Hili ni jambo ambalo tunalithamini sana.
It is indeed very much appreciated.
Aidha, Dr. Mwinyi ameiomba serikali ya China kuisaidia Zanzibar madaktari bingwa ili kwenda sambamba na kasi ya serikali kujiimarisha zaidi kwenye sekta ya afya kwa kuongeza hospitali za wilaya kwa Unguja na Pemba.
Also, I should thank you not only for the support that you are giving in treating people, but always the medical teams that come to Zanzibar are also providing medicines and medical equipment.
Sio tu kwa misaada ambayo mnatupatia kuwatibu wananchi, lakini pia siku zote timu za madaktari zinazokuja Zanzibar zinasaidia kutoa dawa na vifaa tiba.
Akizungumza kwenye hafla hiyo, balozi mdogo wa China Zhang Zixin amempongeza Dr. Mwinyi kwa kuiongoza Zanzibar kwa mafanikio makubwa yanayoendelea kupatikana.
Your Excellency, the doctors of the current Chinese medical team have been in Zanzibar for 4 months.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, timu ya madaktari iliyopo Zanzibar imekuwa Zanzibar takriban mwezi mmoja sasa.
With the full support of the revolutionary government and the leadership of Your Excellency, especially the tireless work of Honorable Minister Nasser Mazrui and his colleagues, the Chinese doctors have established good working relations with the Zanzibar doctors and medical staff and conducted many medical consultations and surgical operations.
Tumekuwa na uungaji mkono mkubwa kutoka serikali yako chini ya uongozi wa Waziri Nassor Mazrui na wasaidizi wake. Madaktari wa Kichina wameanzisha ushirikiano mzuri wa kikazi na madaktari wa Zanzibar na wafanyakazi wengine, na tayari tumeendesha operesheni kadhaa za kitabibu katika hospitali ya Mnazi Mmoja na hospitali ya Abdallah Mzee na Chake Chake.
They work full-time at Mnazi Mmoja Hospital and Abdullah Mzee Hospital.
Waziri wa Afya Nassor Ahmed Mazrui aliishukuru timu ya madaktari hao kwa kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali na kukubali kujitoa kuongeza nguvu kuimarisha sekta ya afya nchini.
Our China's doctors, they are our brothers. We are working as brothers and sisters, and I have short of words to express my thanks to them. They are working day and night. They are giving support whenever we need at any time.
Mkurugenzi wa Tiba Wizara ya Afya Dr. Msafiri Marijani aliwatambulisha madaktari hao kuwa ni wataalamu wa masuala ya ENT, operation kwa kina mama bila kupasua, macho, meno, uzazi na magonjwa mengine ya kina mama, wataalamu wa mionzi pamoja na uchunguzi wa magonjwa ya kansa, pamoja na wakalimali ambao watakuwepo Zanzibar kwa mwaka mmoja.
This relationship started since 1964 after the revolution, where the Chinese medical teams have been coming to Zanzibar, working with our local doctors to provide treatment to our people and at the same time building capacity of our healthcare workers.
Timu ya madaktari bingwa 32 kati ya 12 watashirikiana na madaktari wazawa kwenye hospitali kuu ya Mnazi Mmoja na madaktari 9 watakwenda kuongeza nguvu kwenye hospitali ya Abdullah Mzee kisiwani Pemba. Nikiripoti mimi ni Sakamanti wa ZBC.